Ambaye ni raia wa Kongo, David Molinga, papa huyu amesema
Hatari papa, unampa heshima yake papa.
Papa David Molinga moto mkubwa
Ah. Eh?
amesema ligi itakaporejea na akapata nafasi ya kucheza michezo yote 11 iliyosalia ya Yanga, ana uhakika wa kuingia nyavuni mabao 6 hadi 8. David Molinga pia ameeleza alivyoguswa baada ya kocha aliyemleta Tanzania papa mwenzie vile vile Mwinyi Zahera kufutwa kazi kunako klabu ya Yanga.
Naendelea funga na akili yangu mimi shajua, si mimi nacheza game yote, coach naweka mimi nafasi yangu, inafunga goli mengi sana. Si mimi nacheza game yote, mimi naongeza hata goli 6 8, unajua nabaki game 11 ya ligi. Mimi na squad game hata 8 yote hivyo hivyo tu, si mimi nacheza game yote.
David Molinga, mshambuliaji wa Young Africans, kama ulivyomsikia kuwa pale ligi itakaporejea akacheza mechi zote 11 zilizosalia, tutegemee akitimiza ile ahadi ya kocha Mwinyi Zahera kuwa atamaliza ligi kuu Tanzania bara akiwa na zaidi ya mabao 15. Mshambuliaji huyo raia wa Kongo, pamoja na kuwa kinara wa mabao ndani ya timu ya Yanga, amekuwa muhanga mkubwa wa mashabiki wa timu hiyo pale anapofanya vibaya. Molinga leo wakati anafanya mahojiano maalum na Sports Extra amesema hizo changamoto ni kawaida kwenye maisha ya mpira, kwani kuna muda utafanya vizuri na muda mwingine hautakuwa sawa kama mchezaji na hata makocha pia.
Unajua football nakuwa na mambo vizuri na mambo vibaya, kawaida football. Sometimes unakuwa good, baadaye unakuwa sio hivyo. Ndio football. Hata Europa wewe unaangalia Messi inakuwa na level yake ya juu, baadaye inakuwa kidogo, baadaye na panda, ndio football. Unajua si wewe ja saini mkataba, wewe endelea fanya kazi yako, maliza. Si hapo wewe unaangalia like mimi nafanya kosa, saini contract hapa. Si wewe nafanya chochote, kesho wewe unacheza hapa sasa. Bon, je peux pas dire que plaisir à coach Zahera au coach Luc, parce que grâce à coach Zahera que moi je suis ici. Coach nyonso ako utiliser yo. Donc voilà, na coach yote nakuwa na Yanga, hata Zahera hata Luc. Si wewe unajua cheza mpira, hata coach natoka wapi, naangalia wewe, naweka wewe nacheza. Unajua watu wote Tanzania najua mimi kulika Zahera, Zahera analeta mimi hapa, nakuja kucheza, ligi natoka, coach Boniface Mkwasa naingia, mimi nacheza. Ligi nakuja, mimi nacheza. Hakuna different. Unajua coach yote iko na filosofia yake, Angalia mpira. Like coach Mkwasa, coach kubwa Tanzania, iko na filosofia yake, angalia mpira. Coach Zahera iko na filosofia yake, angalia mpira. Ligi iko na filosofia yake. Bon, ya football, je pense que y a pas les joueurs azati oyo akozala ke arate match ya derby aza tranquille. Na mambo mpira haiwezekani mchezaji mmoja nakosa fasi ya derby na kaa fresh siku ile. Si wewe unakuwa professional ndo kawaida ya football na mpira pensi wewe unafika shwa ndo nini shwa. Chagua yote ya coach. Coach anaweka leo wewe Molinga anacheza, nacheza. Leo fulani anacheza, nacheza. Si wewe naingia nafasi, fanya kazi yako vizuri.
Kuna msemo wa Kiswahili unaosema mwamba ngoma huvutia kwake. David Molinga Ndama ameeleza endapo ligi kuu Tanzania bara isingesimama kwa sasa, Young Africans ingekuwa inaongoza ligi kutokana na mikakati walioiweka kabla ya mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia akagusia alivyoguswa baada ya kocha aliyemleta Tanzania Mwinyi Zahera kufutwa kazi Yanga.
Hata fasi ya moja. So football, no problem, hata fasi ya moja hata pale pale. Najua sasa ya corona, ligi inasimama, hakuna game. Si sasa hivi hakuna corona, game inaendelea cheza. Ndio football, watu wengine naangalia hapa Simba iko na pointi mingi like Yanga. Sasa Yanga anakuwa na objective ya kufunga kila match, win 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 win, baadaye tukua na position moja pale. Mimi nakuwa hapa Tanzania nakaa na Zahera kidogo. Mimi inawezekani mimi nasema Zahera anakuwa hivi hivi hivi. Watu wote Yanga, unaangalia mpira hapa na Zahera, kwanza Zahera yuko hapa. Watu wengi wajua mambo ya Zahera. Zahera mtu vizuri, mtu fulani, mtu fulani. Unajua mambo ya mpira, hata mimi nakuwa hapa, hata mimi nafanya mambo like Messi, siku moja mimi nakosa, watu naongea tu vibaya. So football, unajua huyu ni kawaida sio football. Hata wewe nafanya mambo gani? Si wewe nafanya kosa hata moja. Kabla pale Yanga anacheza game ya Traffic na Coastal Union, mimi nakosa penalty. Unasikia Instagram watu natukana, so game ya Traffic hivi. Game nakuja pale ya ligi mimi siko, watu nafurahi. Ndio football.
Mimi ni Nasibu Mkomwa, Sports Extra, Clouds FM.
Nasibu Mkomwa akizungumza na David Molinga Papa, umeona bwana, lakini mimi nimependa ile determination yake.
Hatari.
Yani unajua mchezaji lazima ujiamini na ujue kwamba mimi naweza kufanya hiki.
Lakini sio ajabu, si
Ila sema mahala ambapo mimi kidogo sijamuelewa vizuri, anasema ligi isingekuwa corona Yanga saizi angekuwa anaongoza ligi. Isingekuwa corona saizi ligi mpaka saizi ingekuwa haichezwi bado. Ndio kwanza tungekuwa weekend hii tuna kama tuko kwenye finali chando tunacheza finali kule Cameroon.
Kwa kifupi ndio tulikuwa tungeanza kuwaza sasa hivi kurejea.
Sasa bado nafasi hiyo Molinga ya Yanga kuongoza ligi, yani ile nafasi bado itakaporejea, kwa sababu bado ipo ya yeye kufunga idadi ya mabao kama atacheza nafasi zote na Yanga kupindua meza kuwa inaongoza ligi, kwa sababu sasa hivi hata kama ingekuwa hakuna corona ligi ilikuwa haipo.
Anayo kwa hiyo.
Sasa sijui alichokuwa,
No, si ana imani tu. Nadhani swala ambalo lipo.
ila ile determination yake yeye, yani kwamba nataka kufanya hivi na naweza kufanya hivi, ndio mchezaji anatakiwa kuwa hivi.
Nadhani swala yeye kufunga magoli ni swala ambalo alitu prove wrong wengi, unajua hata watu wengi unajua bahati mbaya watu wengi walimjaji kutokana na zile video za mwanzo na picha zake na vitu kama vile, lakini mwisho wa siku ni kitu ambacho tunakisema kwamba ukiona mchezaji unajua Alex, kwa mazingira ya Tanzania, ligi yetu unaijua Alex, mchezaji ku overcome ile bullying, unajua alikuwa bullied sana.
Walimjaji vibaya sana.
Yaani bullying kwa Kiswahili fasaha tunasema kama kukandamizwa
Yani
Yani alikuwa bullied sana kwa
watu walikuwa kama hawajampokea, yani wanamdhihaki.
walimdhihaki, walimkataa, alikuwa anaonekana na kwa pande zote, unajua hata washabiki wa Yanga wenyewe.
Walimkataa.
Kwa mara ya kwanza nilishuhudia yani washabiki wa Simba wanamsema, wa Yanga nao hawajaridhika, unajua, na mpaka ilipelekea unajua mpaka kocha kuibuka kumtetea mchezaji mmoja sio jambo la kawaida. Na
Lakini unajua kwa nini Coutinho ile inawezekana sisi vyombo vya habari tulitengeneza perception kubwa sana.
perception.
Umeelewa eh? Na wakati mwingine hizi kwa sababu ya kutengeneza kipato, biashara. Unajua media nazo zipo sometimes, unajua lazima biashara ifanyike ili maisha yaende. Tulimtengenezea perception kubwa mno sisi media.
Ambao ni negative au positive.
Sasa alipokuja kwenye hali halisi watu wanaona tofauti, lakini sio kwamba Molinga alikuwa mshambuliaji mbaya. Yaani tatizo watu walikuwa wanahisi kwamba sasa ishakuwa solved issue ya kuscore sijui nini, yani huyu mtu akigusa mpira mmoja wa pili watu wanakwenda kuokota nyavuni, wanakwenda kushangilia.
Kamba.
Kwa hiyo watu walimtengeneza kitu kikubwa sana. Ndio kosa ambalo, yani ndio ambacho unaweza kusema tulimtwisha mzigo mkubwa mno kuliko uhalisia wake na changamoto aliyokuwa nayo, kwa sababu alikuwa hajacheza muda mrefu, ana weight kubwa, kwa alikuwa anapambana apunguze weight, arudi atengeneze match fitness. Wakati huo huo kaja dakika za mwisho pre-season ya Yanga hakuwepo.
Kwa kuwepo ya.
Kwa hiyo kaja ligi inaanza, yeye anapambana apunguze uzito apate hiyo match fitness, alafu wakati huo yale matarajio ya Yanga kwamba bwana mtambo wa mabao umetua Yanga, watu waanze kuona.
Na naendane na pressure za nanili za mashabiki.
Sasa yule bwana na pressure za mashabiki. Sasa mashabiki akifunga mashabiki, Molinga bwana, Molinga, Molinga. Asipofunga, huyo mshambuliaji gani bwana, sio nini. Kwa hiyo alikuwa mpaka sasa hivi bado unajua yuko 50-50. Anajaribu kupambana kwa anagawanya makundi, anapambana kuwathibitishia watu ubora wake, lakini sio kwamba mshambuliaji mbaya, na ni mshambuliaji hatari sana, ila watu wanambeza tu.
Amegawanya makundi. No, sio mchezaji mbaya. No, kiukweli na ni moja ya wachezaji wachache Alex, mimi nakwambia ukweli. Ukiachana na Meddie Kagere, sijaona mshambuliaji Tanzania ambaye ana movement kwenye box nzuri kama Molinga. Na ni mimi hiyo. Sasa inawezekana mtu mwingine anafikiria tofauti. Mshambuliaji mwenye movement.
Movement nzuri kwenye 18.
Achana na idadi ya magoli aliyoyafunga. Movement za mshambuliaji kwenye box ni moja ya wachezaji ambao wana movement za kipekee sana. Yani za kipekee. Ni mchezaji ambaye unamuona kabisa akipokea mpira kuna sehemu anaupeleka na kuna sehemu anakimbia. Unajua kabisa kuna kitu tu bado hakija work out. Na bahati mbaya naye hajawa na consistency ya kuwepo ndani ya kikosi.
Kuna muda anacheza mara aaminiki.
Anacheza mechi mbili, haonekani mechi mbili, anacheza mechi mbili, haonekani mechi mbili. Umeona? Angekuwa ni mchezaji mwenye consistency ya kuwepo kikosini.
Yaani angeambia bwana wewe ndo tunakutegemea hapa sasa hizi, angekuwa yuko mbali.
Exactly. Angekuwa mbali. Yaani angekuwa amefunga magoli mengi sana.
Lakini ndio ile ana consistency ya kuwepo kwenye kikosi. Lakini nilikuwa naangalia natizama mechi nadhani na Edgar Kibwana siku moja mechi fulani hivi. Nikawa namwambia tizama movement za Molinga. Hata kama yupo deep ama uchukulia mpira deep, kuna eneo anaupeleka mpira na kuna eneo anakimbia ambao unauona kabisa mchoro huu, lakini mchoro hauwezi kukamilika kwa sababu hana muda mwingi anaocheza na wachezaji wenzie.
Na wachezaji wenzie.
Kwa kuna kitu unakuwa unakiona kinakosekana kwa maana ya link up baina ya wachezaji. Lakini pia ukimwangalia mchezaji mzuri sana kwenye mipira ya kufa, anapiga foul vizuri sana.
Of course kwenye fouls mzuri. Piga vizuri sana.
Na umeona. Kwa hiyo nadhani tumekuwa robbed, tumeibiwa na muda pengine na namna ambavyo yeye mwenyewe namna aliyokuja nayo Tanzania. Nadhani
Au inawezekana unajua wakati mwingine mchezaji inabidi umjue ubora wa mchezaji mwenza, yani mchezaji mmoja inabidi amjue mchezaji mwingine ili waweze kucheza vizuri na kuleta matokeo.
no, you're right. Uko sahihi. Uko sahihi.
Sasa inawezekana pengine kuna huyu anamuelewa zaidi, huyu hamuelewi. Yaani wanashindwa kuelewana zile movement.
No, upo sahihi.
Kwa sababu hata kuna kipindi fulani mchezaji mmoja alikuja, alikuwa anaitwa George Mtemahanji. Mtoto mmoja wa Ifakara hivi, alikuwa Italy kule. Akaitwa hapa kwenye timu za vijana zile kipindi fulani. Timu ile nakumbuka ilikuwa inafundishwa na Julio. Akawa na train na timu ya taifa hawa vijana hapa. Sasa namna yeye wanavyocheza, mtu ukitazama hivi unamuona huyu kama hajui.
Hawaelewi.
Sasa unawezekana ile thinking capacity ya kufanya maamuzi na yani unajua mpira unahitaji vitu gani, yani kupokea na kuchakata vitu kwa haraka na kutoa maamuzi.
Yaani unajua Alexis unajua kuna mambo mawili.
Sasa akawa yule anaonekana yuko too fast kuliko hao wetu.
No, lazima.
Mwisho wa siku sasa anaonekana kama yule anaweza kapiga pasi hapa kaingia pale, yule mtu katani, yule aliyompasia kampa kafungua, yule aliyompasia kafinya, kageukia upande mwingine, kampa mgongo kabisa huko.
Unajua.
Sasa anakuwa kama yule movement zake zinafeli. Mwisho wa siku Julio unajua alimfuata, ndio hapo nilipomjua Julio Master. Akamwambia, unajua George, wewe hapa kilichopo wewe uko dunia ya mbali sana. Yaani mimi kama kocha nakuelewa mno, lakini sasa unaocheza nao hapa namna ya kukuelewa wewe ndio issue inakuwa ngumu.
Nakuelewa. Ni ngumu.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sasa hivi, kwa sababu tuko kwenye maandalizi, tunahitaji matokeo, tunatakiwa timu kwa sasa hivi nafikiri hutoweza kutusaidia kwa sababu wewe uko mbali, hawa bado wako nyuma.
Na kwa sababu pia ni watoto.
Kwa hiyo na bado mdogo wana
Unajua bahati mbaya Alex labda tu kuweka sawa pia kwa umri wake, si ndio? Wale watoto ujue yeye anacheza mpira wa kitabuni bado. Unajua kuna umri ambao mchezaji anakuwa anatimiza yale majukumu ya msingi anayoelekezwa.
ya msingi
Ndio ataweka fundi la kila kitu. Lakini kama yeye amekuwa akiambiwa kwamba ukishazungumza mpaka hapo mwachie Alex azungumze, alafu pale atapokea Geoffrey. Ama ukimwambia Geoffrey basi Alex inabidi aje apokelee sehemu fulani. Tayari anajua.
Anajua.
Umeelewa? Kwa hiyo anajua kabisa kama mimi ni kiungo, maana ni kwamba nitapiga pasi ya kwanza, ya pili, hata kama haitorudi kwangu, basi kuna mchezaji fulani lazima awe amekaa eneo fulani. Umeelewa? Na kama hata ukiangalia Alex kama umefuatia sana mipira ya vijana. Kama umeangalia vizuri, angalia kuna muda utastukia mtu kapiga pasi hapo imeenda imetoka nje, lile eneo halina mtu.
Alina mtu wewe.
Hapo unakuwa unajiuliza kila maana alikuwa haoni kama hamna mtu kule.
Afu kapiga pasi.
Kumbe kafu kapiga pasi. Kumbe yeye automatically anakuwa anajua kwa namna ambavyo movement yetu lile eneo ni lazima kuwe kuna mtu ameshafika.
Tuna movement hii fulani anatakiwa ashafika pale.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo kama walivyosema kwamba yeye anakuwa akili yake iko mbele sana, wenzie wako nyuma.
Iko mbele sana.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kinaeleweka, lakini nadhani Molinga ni mchezaji ambaye kiukweli binafsi ni mmoja wa wachezaji ambao naamini ana movement nzuri sana kwenye eneo la 18, eneo la ushambuliaji, lakini kila nikiangalia consistency ya yeye kucheza na wenzie kwa muda mfupi, anacheza mechi mbili haonekani, mechi tatu hayupo, mechi mbili anarejea. Nadhani ni moja ya vitu ambavyo vinamrudisha nyuma sana, lakini kwa magoli pekee, kwa magoli aliyoyafunga mpaka sasa hivi peke yake, nadhani ameprove wrong watu wengi sana.
Nimekusikia Coutinho ukizungumzia swala la yeye kama kuonewa hivi au pressure kuwa kubwa kwake.
Kwa sijasema
Alitwishwa mzigo mkubwa.
Na yani ulitumia neno bullying. Yani neno bullying ni uonevu.
yeah, exactly.
Yani tafsiri yake ya moja kwa moja ni uonevu. Katika hali ya kawaida unajua ni sana, yani timu kubwa zina mambo yake, na ndio maana sio kila mtu anaweza kucheza timu kubwa. Unakubaliana na hilo Alex? Nafikiri tuliwaona watu kama kina Marcel Kaeza anasajiliwa Simba baada ya kufanya vizuri Majimaji kule.
Tumeona kina Abdurrahman Rashid, tumeona kina Salamba yule. Wote ni wachezaji ambao wana uwezo. Sio kama ana uwezo, lakini pressure ile imekuwa kubwa, watu hawana muda wa kusubiri, kwa hiyo bora uende ukakue sehemu nyingine. Nafikiri kuna mfano mzuri unaweza ukauangalia Alex kwa mtu kama Simon Msuva. Unakumbuka wakati Msuva anaanza Yanga, alafu baadaye alivyokuja kugrow kwenye ile nafasi. Mwanzo wake ulikuwa mgumu sana, alafu
Kuna muda sasa yule nafikiri alikuwa watu walikuwa wanapandikiza chuki tu za upande wa pili.
zaidi hata hivyo pressure ilikuwa kubwa sana kwake. Yani haikuwa rahisi hata yeye mwenyewe ukimuuliza.
Kuna timu ilikuwa of course alivyoondoka Ngasa nafikiri timu ikabaki kwake.
Yani kama kulijengeka mazingira ya yeye kutegemewa mapema mno wakati alikuwa hajawa tayari, lakini eventually alikuja kuwawin mashabiki kwa performance zake, anakuwa top scorer mara mbili ndani ya misimu minne na kweli akaja akasettle.
Alikuwa bado haja
Kwa hiyo wakati mwingine ili ni fundisho na inafanya kazi pande zote mbili kwamba wewe mchezaji unaweza ukasajiliwa na kwa Molinga inaweza ikawa ni nyepesi kwa sababu anakuja hapa wakati inawezekana labda Kiswahili alikuwa haelewi, kwa hiyo hata yale matusi ya jukwaani inawezekana yeye kwa sababu labda alichelewa kuelewa lugha, japo hata Kongo kule Kiswahili kinazungumzwa lakini sio deep kama cha hapa.
Ila mtu unajua bahati mbaya ni kwamba lugha ya tusi bwana Alex, mtu akikutukana hata Kiitaliano
Umeelewa?
simuone unapomtazama tu huyo ananitusi.
unajua
Lakini timu unasikia timu nazo zina upande wake, na hili swala tunalojadili hapa linaweza likaturudisha hata kwenye mjadala wa juzi. Nafikiri unakumbuka Molinga wakati anasajiliwa Yanga alisajiliwa na kocha mwingine, alafu wakati yeye anaanza kupata nafasi yule kocha anaondoka, anakuja kocha mwingine.
Anaondoka.
Yani mazingira magumu sana kwa mtu ambaye yani inajulikana specifically kwamba alikuleta mtu fulani.
Ingaje kafunga hata kwa chini ya kocha mwingine.
Ame prove na uwezo anao.
Yeah.
Alafu unajua kwa bahati mbaya bado timu zetu hazisajili kwa kuangalia kwamba hapa nina mtu fulani, ngoja nilete mtu mwingine ambaye atakuja kujaza au kutengeneza combination hii. Yani inategemea tu kwamba bwana mimi namsajili Alex Luambano kwa sababu Coutinho yupo, Luambano huyu kwa sababu ana uwezo yeye atafika atacheza tu. Huwa haifanyi kazi hivyo. Na ndio maana kuna mifano mingi. Radamel Falcao anakwenda United pale anafeli, Angel Di Maria anakwenda United pale anashindwa kusettle, lakini alivyoenda PSG akapewa muda. Kwa wakati mwingine tukumbuke kwamba wachezaji ni binadamu, na ili umsajili afanye kazi vizuri lazima umtengenezee comfort zone, sawa na ile ambayo Simba alisajiliwa Zana Coulibaly hawakuridhika naye, leo hii anacheza kwenye timu kubwa kuliko hata Simba. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine uvumilivu, yani tunafundishwa kuwa wavumilivu kama mashabiki wa mpira, kwa sababu hizi timu sio kwamba eti ni special sana kwamba kuna mazingira ambayo mchezaji yani atafika tu afu aperform hapo hapo. Lazima ubinadamu nao uzingatiwe.